E bwana mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujaungana na familia na michezo, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapo kuwekea. Mchezo wa Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Kagera Sugar umetamatika salama katika dimba la Azam Complex Chamazi, huku Young Africans akivuna alama tatu muhimu na kuendelea kujikita kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Baada ya mchezo huo tumeshuhudia matukio mengi. Kubwa zaidi ni tukio la kocha mkuu wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa Miguel Gamondi kutaka kugombana na waamuzi kwa kile ambacho kimetokea, kwa maana Guede alifunga bao halali, lakini waamuzi wakalikataa bao ile kwamba Guede alikuwa kwenye eneo la kuotea, alikuwa offside, lakini kwa marejeo ya picha inaonekana Guede alikuwa sehemu sahihi na kufunga bao safi kweli kweli, lakini waamuzi wakainyonga Dar es Salaam Young Africa hivyo na kuinyima bao la pili kwenye mchezo huo. Mudathir Yahya ambaye ameibuka shujaa wa mchezo huo baada ya kufunga bao dakika ya 82 ya mchezo huo, mchezo ambao umetamatika kwa bao 1-0, huku Young Africans akizidi kukusanya alama ili kuelekea kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC kwa msimu wa tatu mfululizo. Wilson Oruma amemsifia Mudathir Yahya. Wilson Oruma anasema dhidi ya low block team nyingi kubwa zina Mudathir kama njia nyingine za kuvunja ukuta zimeshindikana. Kiungo mapafu anayeweza kufanya safari za jioni kuanzia chini dhidi ya Mashujaa katoa pasi leo kaweka mwenyewe. Cultural repetitions Mudathir Yahya Abasi. Wilson Oruma yeye anaendelea, juzi mechi ya Mashujaa nilisema hiki ndo Mudathir Yahya Abasi anafanya bora zaidi siku zote. Kuna mtu kwenye comment akaniuliza kwani movement kama hii anafanya kila siku? Sasa nimekuja hapa kumkumbusha, ameona cultural repetitions Mudathir Yahya. Na anaendelea kuambia kwamba Stephane Aziz Ki ana mabao 15 na assist 8. Hivyo Faisali kuna kitu cha kufanya dhidi ya Simba Sports Club katika ile Mzizima Dabi, mchezo ambao utapigwa kesho katika dimba la Benjamin Mkapa, Simba dhidi ya Azam. Nini hasa kitatokea kule tutaona baada ya kusamatika dakika 90 za mchezo huo, lakini kubwa zaidi ni mchezo wa Young Africans dhidi ya Mtibwa, Young Africans dhidi ya Kagera Sugar ambao umezua balaa hasa pale Miguel Angel Gamondi alipotaka kugombana na waamuzi kwa kile ambacho amekiamua katika mchezo huo. Tuandikie maoni yako, nini mtazamo wako kwa kile ambacho umekishuhudia? Tuandikie kwenye upande wa comments, lakini pia kama bado subscribe channel yetu basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.